Mwana-kondoo ameshinda. Asanteni. Ninamshukuru Mungu kwa neema na ratiba yake na kalenda yake na wema na fadhili zake na pendo la kimungu. Ameruhusu tuonane leo. Ametulinda mwaka 2021, tumeingia kwa ushindi. Mwaka 2022 tunaingia kwa kishindo. Hakuna kushindwa katika jina la Yesu. Ninakushukuru mtumishi wa Mungu, ninamshukuru mchungaji ambaye amenikaribisha kwa siku ya leo. Ninawashukuru ninyi nyote, niwashukuru waimbaji. Mungu ametuhurumia, Mungu anatupenda wapendwa. Ninawashukuru sana kwa uimbaji mzuri kwaya zote. Ni mahali pazuri kweli pa kusali hapa. Amen sana. Mpaka ukipata shida ya kuhama basi sasa una roho ya kuhama hama tu. Lakini kwa kweli ni mahali pazuri. Unaliona bubujiko la ibada. Unaona utikio la watu. Katika macho ya damu na nyama, na nyinyi ambao mmezoeana mnaweza msione hii. Lakini sisi ambao tunakuja kama wageni tunakiona kitu. Amen. Lakini pia mkumbuke kadri mnavyostawi na vita yenu ni kubwa vile vile, viwango vile vile. Kadri unavyopanda unaongezeka vidato au kiwango cha elimu, huwezi kuletewa mtihani wa darasa la 4. Kama ukutane na mtihani unaofanana na kiwango cha ofisi na elimu yako. Amen. Huwezi kuwa lecturer wa university wa darasa la 4, haiwezekani. Hata kama utaongea lugha zote duniani. Amen. Lazima utaitwa mtu ambaye umeongezeka vidato. Kadri mnavyopanda kiimani, hata kiuimbaji, katika jambo lolote, na kiwango cha mapambano kinafanana. Amen. Nikushukuru sana mpendwa. Asubuhi nilikuwepo hapa, tulikuwa na ibada ya haraka kidogo. Hata wakati huu utaniambia muda kama umeisha, nionyeshe ishara tu. Mimi naacha, hakuna jambo jipya duniani. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Anaandika Suleiman katika Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8, lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu, jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Hakuna jambo jipya. Wewe ndio unaona mapya, hakuna jipya. Hata mliposema watu wavae nguo za nini, hakuna jipya. Wengine wamesahau umri wao, kwa hiyo hamna shida. Tuwaombee wakumbuke umri. Kila nguo ina mahali pake. Huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa. No. Taulo ni nguo, lakini huwezi ukafungia ndoa. Siwezi kuja ibadani mchungaji na bukta na kanda mbili na singlet. Mtaniona mgonjwa wa akili, mtanipeleka secretary Muhimbili. Amen. Kwa hiyo tutamaliza ibada kwa muda vile mnavyotaka, dakika 5 10 kwa muda, kila jambo na kiasi. Vikundi vingi vimekosa kiasi, vimekufa. Fungua kipindi kwa maombi, anaombea mpaka vimbunga na ugali na chumvi na nini. Watu wa muda unachelewa mpaka unafungua macho wanamwangalia, huyu vipi? Hamalizi ujue. Kiasi. Matunda 9 Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22, tunda la mwisho kiasi. Amen. Kiasi. Hata ibada kiasi. Sio tangu asubuhi uko Mwenge hale mpaka saa 4 usiku, mpaka unasahau mahubiri alianzia wapi, mpaka unywe uji nje. Watoto vitumbo vimetuna kama amekatika center bolt. Kila jambo na kiasi. Ibadani kiasi, urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi kwa kaptula kama form 6. Amen. Hakuna jambo jipya. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee huwa haumwi, viungo vimechoka. Amen. Kwa hiyo kila jambo na kiasi. Amen. Kiasi. Kiasi kama hakuna mtakwazana. Ibadani wengine wa wazee, wengine kusimama muda mrefu hawawezi. Kuna modern theology sasa hivi vijana wanataka kuimba kama wanacheza karate mpaka juu, mpaka juu. Wazee wanasimama kama mgambo, mambo magumu. Amen. Kwa hiyo lazima tuwe na kiasi. Wazee wanataka nyimbo kama mgambo, vijana kama wamekanyaga kaa la moto na wanacheza kama wanajikuna vile. Hao ndio vijana, modern theology. Usipowaletea hayo hamuelewani. Amen. Kwa hiyo tunachanganya huko kidogo kwa wazee, tunapeleka huko kidogo. Radha tofauti zote mbili twende. Mgahawa wenye chakula chote. Kwa vijana kama wamekanyaga kaa la moto, kwa wazee waliosimama kama mgambo, maisha yanaendelea. Amen. Kanisani ni mahali pa kufurahi. Mimi naitwa Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, au wakati mwingine najiita Rich Billionaire. Na uchukia umaskini, maana Biblia inaniambia katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Kwa hiyo najiita Rich Billionaire, rich. Ukiniita kama unaimba note, rich. Amen. Mchungaji mstaafu kwa hiari KKKT Wazo Hill. Na nimeondoka mahali pazuri, nimetunzwa kwa kila jambo. Nimeacha pizza pale, sikuondoka kwa chips dume muogo. Amen. Pale nimeondoka Wazo Hill.
Na ndio maana nakwambia kanisani ni mahali pa kufurahi. Amen. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 13, moyo wenye furaha huchangamsha uso. Kama moyoni hujapata amani, paka lipustiki, paka wanja na uso unagoma. Wakati mwingine hiyo sio sura yako hiyo. Amen. Kasome Mithali sura ya 17 mstari wa 22. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Bali moyo, roho iliyopondeka ukausha mifupa. Wakati wewe umekonda sio kwamba uli, moyo. Amen. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kasome Mhubiri sura ya 15 mstari wa sura ya 8 mstari wa 15a. Kisha nikaisifu furaha kwa kuwa mwanadamu ana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Wewe tangu tumeanza ibada huimbi, huchezi, hucheki, unajifanya serious, unatisha watu. Ndio unaharibu uso, watu watakupita, watakuamkia shikamoo. Unafikiri mzee, kumbe moyo umegoma. Amen. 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 Huyu Suleiman aliyekuwa tajiri, bilionea, wanawake 700 wa kuoa nyumba ndogo 300. Amefika mahali alihitaji furaha. Tena ucheke, ujiachie. Eneo zuri la kufurahi ni nyumbani na kanisani. Usicheke kama fiati. Jiachie hata kama una meno ya mbele. Amen. Nyumbani na kanisani ndio mahali pa kufurahi. Ndio maana mwishoni tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani utaenda, unayo utaenda, utaipata Jumapili ijayo. Nani kakwambia uje bila ya amani? Amen. Ufupi maonyesho, urefu uumbaji. Wembamba fahari, unene kupenda. Ngoja nirudi kwenye neno wapendwa. Amen. Kwa dakika chache, nipe dakika chache narudi kwenye neno. Neno la leo nimealikwa kwa ajili ya kukumbushana ibada ngumu. Mwambie jirani yako ibada ngumu. Unaijua ibada ngumu? Ya utoaji. Usifanye mchezo na hela. Amen. Ibada ngumu. Na ndio maana tunaenda kwenye neno linalofanana na hiyo ibada ngumu hiyo. Usiende kwenye msiba wa watu hapo ukasema msiba oye, utapata tabu. Amen. Aha. Kwa hiyo nimeambatana na mke wangu Dr. Rose. Ukimuita kama unaimba note Dr. Rose. Naomba usimame. Mwanamke asimame kama mgambo, anasimama kwa pose. Karibu Dr. Rose. Simama Dr. Rose. Huyo ndiye dereva wangu, ndiye mke wangu. Ananiendesha popote nitakapokwenda, ndio driver wangu. Mimi siendeshi gari, kuna wakati wa kuendeshwa. Amen. Umwite kwa mbwembwe Dr. Rose. Kama unaimba note. Hata mke wako akiitwa Maria usimwite kishamba Maria, mwite Maria. Mme wako anaitwa Joseph unamwita kishamba. We Joseph, Jose. Mimi wananiita rich, narudi handsome babu ujue. Amen. Hallelujah. Wapendwa, ngoja tuondoke huko, tutaonana siku nyingine. Kwa muda mchache tuondoke twende nyumbani. Amen. Tukiendelea kukaa sana hapa, wengine na baridi hili watakuwa wanaota wanapandisha mlima Kitonga, wanarudi nyumbani. Ngoja tusome neno Malaki sura ya 3. Kitabu cha Malaki sura ya 3. Kaa kwa amani. Usikae kama unasubiri majibu ya vipimo fulani. Kaa kama mheshimiwa ibadani. Amen. Malaki sura ya 3. Hii kitabu rahisi, mtu yote anaweza kukiona. Kuna vitabu vigumu, Zefania, Obadia, wengine hawamalizi Biblia, wanafungua nusu wanazuga. Hajakiona. Hiki rahisi, Malaki sura ya 3 mstari mmoja wa 10 tu. Amen. Malaki 3 mstari mmoja wa 10. Amen. Mwimbaji mmoja alikuwa pale simuoni. Waimbaji wote najua. Mmoja alikuwa hapo simuoni. Si amepatwa na nini? Mkiona mwimbaji ametoka haonekani, lazima mumtafute. Pengine chakula kinagoma tumboni, kinataka kutoka huyo. Na uwezi kinataka kutokea mdomoni. Kwa hiyo hawezi kunguruma huko. Mwimbaji mmoja nilimwona pale, waliimba kwa yagani, simuoni. Mwingine pia simuoni. Ngoja nisome hii Malaki sura ya 3. Sio kazi yangu kutafuta watu kama polisi, na kazi moja ya madhabahu tu. Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, ili mjue. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Amen. Tunazungumzia ibada ngumu, ibada ya sadaka, ibada ya hela. Hakuna ibada ngumu kama hiyo. Amen. Ibada ya sadaka, ibada ya fedha ni ibada ngumu sana. Lakini Biblia inatukumbusha kila wakati, maana hakuna kustawi pasipokuwa na fedha. Tatizo sio kuwa na hela, tatizo kupenda fedha. Kupenda fedha ndiyo dhambi. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10, Biblia inasema walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Mstari wa 8, tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo. Mstari wa 9, lakini hawa watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Hali wengine wakishamana nayo wamejitenga na imani na kujichoma na maumivu mengi. Kuwa na hela sio dhambi. Maana daladala na nauli, simu na vocha, mke na mahali, shule na ada, kanisa na sadaka. Au sio mpendo? Yes. Hauwezi kuwa na simu isiyokuwa na vocha, hiyo sio simu. Hilo kasha. Daladala ukiingia hata hujakaa, nauli yangu sadaka hiyo. Na nasema mtu mzima hapangu hii. Anakusema maneno mabaya. Mtu mzima hapangu, jipange mwenyewe. Wenze mfupi kipimo cha maandamano, utajua mwenyewe. Anataka sadaka yake. Kwa hiyo lazima kanisa liwe na sadaka. Ndio maana Yesu alipochagua wanafunzi katika Luka sura ya 6 mstari wa 12, amekesha usiku kucha, asubuhi anachagua wanafunzi, anamchagua na Yuda, anamfanya mtunza hazina. Fedha inatakiwa kwenye kanisa na maisha yote, hata ya familia. Ndio maana vijana wa leo wakati mwingine wanaogopa kuoa. Atatunzaje mke? Yeye mwenyewe anakula chips dume na soda Pepsi, atatunzaje mke? Umri unaenda, sio kwamba hataki kuoa, hana maane. Mbona huoi? Nipeni na hela. Usifanye mchezo maandalizi ya kikao cha harusi. Wakati mwingine unamfundisha semina Alhamisi, Jumamosi anaoa, anawaza Alhamisi kiatu bado, wala hakusikilizi. Amen. Pete bado hakusikilizi. We mafundisho fundisha utakavyo. Fedha ni ulinzi wapendwa. Amen. Yesu alichagua mtunza hazina. Fedha ni ulinzi. Kanisa lazima liwe na fedha. Ndoa iwe na fedha. Mungu na fedha. Amen. Yes. Kasome Mhubiri sura ya 7 ule mstari wa 12. Kama vile hekima ilivyo ulinzi, ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Mwenye hela ana ulinzi. Kasome Mithali sura 22 mstari wa 7. Mithali 22:7. Tajiri humtawala maskini. Akopaye ni mtumwa kwa akopeshaye. Ukikopa mtumwa, marejesho huna raha, usingizi hauishi. Amen. Hata watoto wakidai maandazi wasema nina marejesho. Hamjakaa pamoja na watoto, mimi nina marejesho. Unakuwa mtumwa. Ndio maana vijana hata kama ana hela anatengeneza bonge la wallet. Anatengeneza ulinzi tu. Hamna hela humo. Kuna vitambulisho vya NIDA na mapiga kura, hamna kitu. Ila anatengeneza ulinzi. Mwambie jirani yako ni ulinzi tu. Waangalie kina mama mikobai, usije mna hela humo. Ulinzi. Mna tishu, mna lipstiki na wanja, ulinzi. Amen. Ulinzi tu. Fedha ni ulinzi. Kupenda fedha ndiyo dhambi. Kanisa maskini haliwezi kusonga mbele. Wachungaji maskini hakuna nguvu hata kwa waumini wao, na waumini wanakuwa maskini hivyo hivyo, roho ya umaskini, kizazi cha 3 na cha 4. Amen. Ukihubiri mahubiri ya fedha watu hawakuelewi. Wanataka mahubiri tu, haleluya, tutaimba mbele za Bwana, haleluya. Bado hujafika huko kuimba. Hapa kanisa utasalia wapi? Chini ya mti. Tunahitaji vyombo ukifanya ha ha kwenye kanisa. Hatuhitaji maiki kama umeshika peni. No, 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 no. Hata maiki, vyombo vya uza viroboto, dawa ya mende na mbu vina nguvu kuliko vya kwetu. Vyombo vya kina Mashauzi, nyimbo zao mlambe, mlambe, ha, vina nguvu. Mchumu, mchumu kuliko vya kwetu kanisani. No, haiwezekani. Amen. Tunashindwa kwenda kufanya kazi ya injili, haiwezekani. Sisi ni wana wa Mungu katika jina la Yesu. Tunacho kila kitu. Amen.
Yesu alikuwa anamtunza hazina. Cheo pekee, kulikuwa hakuna cheo chochote, mtunza hazina tu. Ndio maana ukitaka kuoa wanakuuliza una kazi? Ah, mimi nasuga suga tu. Eish. Mtoto wetu atadedi, anasuga suga tu. Amen. Wanauliza kwamba we tayari mwanamme, shati umevaa, trouser umevaa, umepiga kiatu rangi, una kazi? Mwanangu anayekuoa ana kazi? Ah, msugaji tu. Hey. Amen. Anasuga tu. Utaishije anasuga? Mimi nimekaa na mateja sasa hivi, nimeacha kazi kanisani mwenyewe. Kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Lakini nimeanzisha taasisi yangu inaitwa Hananja Compassion Foundation. Hawa vijana wanaoimba kanisani watieni moyo. Mimi nashughulika na vijana miaka mingi. Miaka ya nyuma nilikaa na majambazi wa bunduki wakati wa Gasini ya Tonga Mrema. Nimetoka Chunya kuchimba dhahabu, sasa maini Makongoro Matundas. Nimekaa Black Market Tunduma kina Mulishani Tulibwino. Sasa kuna First Never Zambia currency. Nikatoroka kwenda Kongo kina Sangoni ni Sango Malamu. Wasali pia ngani nasali pia. Nikatoroka kwenda South Africa, nimepita Chitipa. Nikatoroka kutoka Tunduma nikakanyaga hapa Mpemba na Ndanga Msia, nikakata Mtosongwe, nikaingia Chitipa. Wakati huo ni heri, tunasema heri kuwa nyau South Africa kuliko kuwa mtu Tanzania. Maisha ya ujana, ujana ni wazimu. Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3, moyoni mwa mwanadamu mna wazimu. Amen. Ndio maana vijana wakiwemo kanisani, Mungu atukuzwe katika jina la Yesu. Hata kama wana mapungufu mtukuze Mungu. Amen. Mimi najua maisha yote prison na nje nayajua. Ninapoona vijana wanacheza kanisani, Bwana atukuzwe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mimi nina taasisi hiyo, nimeita mateja wa Morogoro, mateja wa Bagamoyo na mateja wa Dar, nikawapeleka Diamond Jubilee. Na taasisi ya kwangu nimesajili kiserikali kabisa, Hananja Compassion Foundation. Na vitabu vya kutoa elimu juu ya dawa za kulevya, watu ambao wanatusaidia kuprint tunavigawa bure. Serikali imeturuhusu. Lakini najenga sober house Kibaha, naishi na vijana pale, na kichaa yupo pale nyumbani. Waliomkataa wazazi wamemdampu nao pale nyumbani. Kila siku napokea kijana mmoja wa dawa za kulevya. Tulienda Bagamoyo na mke wangu alilia kutwa nzima, mashoga 100, wasomi wenye PhD, wenye masters, mashoga wamesajili kwenye usajili wa taasisi nyingine, lakini mashoga 100 wanakaa hotelini wanalipa 100,000 kwa siku, kila mmoja siku tatu. Wameniita mimi nikazungumza nao, wamenipa 800,000 kwa masaa 5 tu. Wamemwaga milioni 50 chini hapo. Wanasema hizi ndizo ambazo tunashawishi watoto wenu. Wanafadhiliwa na Wamarekani milioni 4 mmoja. Yule katibu wao amevaa blouse, amevaa brasia, amekunywa dawa, ametoka matiti. Na wasagaji wasichana walioa wenzao 100 wasomi. Mungu tusaidie kwa ajili ya watoto wetu. Amen. Sisi tunapiana mafuta na maji kanisani, tunakunywa mafuta mpaka tunaharisha, tunaacha watoto. Tunanunua mafuta. Tungetoa hizo hela kanisa lisonge mbele, tutengeneze mabilionea wa kanisa. Hawa vijana wanaimba imba miaka yote hawana chochote, wanaomba buku ya nauli. Ukimaliza kuimba una buku ya nauli. Haiwezekani. Amen. Lazima tutengeneze mpango wa kusonga mbele. Amen. Haleluya. Nimekaa wazo miaka miwili nikasema sijengi jengo. Sisi sio kazi yetu vitega uchumi, sisi kazi yetu vitega huduma. Yesu hajaacha hata nguzo moja duniani. Ukristo uko miaka 2000. Nikasema nawanunulia kwa yakuu milioni gari kutoka Japan, Costa ya kwenu, tukanunua ndani ya miaka miwili. Nikasema nanunulia kwaya ya vijana bajaji, vijana na wana bajaji moja saizi wangesonga mbele. Miaka miwili nikasimamisha jengo. Sihitaji, tunahitaji kujenga kwa vijana, kanisa lisonge mbele. Haya majengo baada ya miaka ya mbele hakuna mtu wa kusali. Hawa wachache. Wako wapi watoto wetu kanisani? Tunaona we njoo, njoo wewe uliopiga drum njoo. Mimi ningekusajili wewe dirisha dogo ungekuwa usajili upo. Chukua ibuku mbili ya kwako. Amen. Yaani wewe umenibariki sana. Amen. Wengine mtanikopesha siku nitakayokuja pengine basi nawapatia na nyinyi. Amen. Bwana asifiwe. Kanisa linahitaji kusonga mbele, liwe na sadaka ya kutosha. Kwaya ikihitaji kutoka kwenda mahali inaenda tu. Amen. Hakuna kuokoteza okoteza. Kwaya ikihitaji uniformu inanunuliwa tu. Safari inasonga mbele. Hawa watoto waliokimbilia kwa Yesu lazima wapate faraja kwa jina la Yesu. Amen. Nyinyi wazee mnaoimba kanisani, mnaongoza uimbaji, mlitunzwa tangu utoto nyinyi. Ni roho iliyopandikizwa tangu utoto. Mimi unaniona hivi nilipandikizwa tangu miaka 10, nimepewa mstari wa moyo uliotembea na maisha yangu. Mika sura ya 5 mstari wa 2. Bali wewe Bethlehemu Efrata mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako atanitokea katika mtawala katika Israeli, ambaye maongeo yake yalikuwa tangu zamani za kale na hata milele.
Tupandikize kwa hawa kusonga mbele. Lazima tutoe sadaka za kutosha ili tutengeneze maisha yao wasonge mbele. Hakuna unyonge wala umaskini. Wakimaliza kuimba asiombe buku kwa mtu, asiombe jero. Tajiri akitokea anawateka kirahisi hata ndani ya kanisa. Amen. Tajiri akisimama mbele mwenye hela, hata akiwatukana mnaona matusi yake ni utani. Wewe hujui utani wake huyu, kumbe ana hela hujui. Amen. Yaani tajiri anaweza akasimama akawatukana kisha kusema wewe hujui utani wake huyu, hivi ndio alivyo utani wake. Sio utani, ana hela. Amen. Ana hela. Kwenye kwaya mtu mmoja mwenye hela, watu wote wanamsujudia mwenye hela. Baba, kila baba ataitwa baba hata kama hajaoa mama ya baba. Baba, kila mtu baba. Baba kutoka wapi kwenda huko? Baba mmoja, Mungu na aliyenizaa. Basi. Amen. Mwandishi kwenye Malaki anazungumza upungufu kwenye kanisa wa sadaka, sio maombi. Maombi yalikuwepo, mahubiri yalikuwepo, aliona upungufu. Upungufu huo unaua kanisa. Upungufu wa fedha hata kwenye ndoa, hapo amani haitakuwepo wakati mwingine. Hakuna mahusiano, hakuna fedha za kutunzana kama hazipo. Amen. Hali ya njaa kwenye familia, ujue vurugu zinatokea. Wakati mwingine ukipeleleza vurugu nyingi kwenye familia, ama baba haachi fedha ya kutosha, au hakuna kazi inayotengeneza kipato, vurugu nyingine zitaamka tu. Lakini niwe na amani, utanipenda mwenyewe. Wao. Ham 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 wewe. Haleluya, mwenyewe utanipenda. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Nabii Malaki anazungumza mfumo. Zipo sadaka za aina mbalimbali, za lazima na hiari. Sadaka ya zaka au fungu la kumi ni lazima, ni kama kodi. Kuna nchi usipolipa kodi watu wanaona maumivu, wanajinyonga. Amen. Kuna nchi usipolipa kodi unanyanya. Hakuna mtu asiyelipa kodi hapa. Unataka usitake, ukinunua soda unalipa kodi. Nchi haiwezi kuendelea bila ya kodi. Mwalimu Nyerere kwenye hotuba yake moja alisema serikali legelege haikusanyi nini? Kodi. Na nchi itapita kwenye shida. Kanisa legelege halina hela. Ndio kanisa legelege lilivyo, halina hela. Watasema hapa hakuna feni. Hakununulie nani? Jipepee kwa kitabu tu. Tafuta feni ya kitabu, hata kununulia nani? Na wewe mane utoi. Amen. Mmeweka tarazo na hivi ndio kanisa. Ukija unaona raha. Lilivyo hekalu ndivyo walivyo watu wake. Kwa Waisraeli hekalu ni alama ya imani yao. Ndio maana Malkia wa Sheba akaolewa na Suleiman. Suleiman alipojenga hekalu katika mlima Moria kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Kanisa lililojaa dhahabu kila kitu. Malkia wa Sheba kutoka Kushi Ethiopia alikataa kuolewa. Alipoenda kuliona hekalu la Suleiman kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 5, Biblia inasema moyo wake ukamzimia Suleiman. Hakumzimia hivi hivi kwa sababu Suleiman anapendeza, ana maane. Wewe uwe handsome boy lakini huna mane. Nitakula handsome yako. Hata niwe na sura iliyoboteka lakini na mane, wewe mwenyewe utanibusu tu. Amen. Na kimo hiki cha maandamano na mane, utaniona mrefu. Tena utanitangaza nina bonge la jana mrefu. Mrefu wapi? Nina mane. Amen. Bwana asifiwe. Kanisa la namna hii unafurahi hata kuja kusali. Unajiachia kwa raha, ni ishara ya imani. Ukitaka kujua watu walivyo, angalia migahawa yao. Mji wote ule ukienda. Ukitaka kujua watu walivyo, usipate tabu, angalia migahawa yao. Ukiona mgahawa mlango wa gunia, wanafuta sahani kwa kanga, na wao ndivyo walivyo. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu sadaka ni ibada. Kuna ukaguzi wa ibada ya sadaka huyu. Unaelewa hiyo? Sadaka sio jambo la, ni ibada. Kasome Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Kaini na Habili walienda kuhubiri kule, walienda kuimba liturujia, walienda kwenye ibada ya sadaka. Mungu akamtakabari Habili kwa ibada ya sadaka. Ndio ibada ya kwanza ujue sadaka. Kasome Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 24. Ukienda hekaluni kusali, ukijua ndugu yako ana neno nawe, iache sadaka yako, kapatane naye. Sadaka ni ibada. Na Mungu, kwa nini tunakumbushana? Mungu atapima utoaji wetu kama vile anavyopima viwango vya uimbaji. Uimbaji umeongezeka ujue. Na Mungu anataka viwango vya utoaji viongezeke. Mna milioni 2 mnatoa, hongereni. Lakini mnatakiwa mwende mbele zaidi. Amen. Sadaka ni ibada. Mungu atapima. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13 na 14.
Kila kazi itajaribiwa kwa moto. Kule anazungumza habari ya imani, mstari wa 12 imani, anazungumza habari ya maombi, lakini anazungumza habari ya utoaji, mstari wa 13. Mungu atapima utoaji wetu kama vile anavyopima uimbaji wetu, anapima uzee wa kanisa wetu. Ndio maana tunakumbushana, lazima tuongezeke. Hatuwezi, hata maombi lazima yaongezeke, hata uhubiri uwe na viwango. Amen. Hatuwezi kuomba kama zamani, mtu anaombea chakula ana miaka karibu 40, amemaliza na kipaimara, anaombea chakula, njoo Bwana Yesu uwe mgeni wetu. Hayo maombi ya hovyo kabisa miaka yote. Amen. Wewe na Yesu mgeni nani? Yesu ana miaka 2000 duniani. Wewe una miaka 20 unamuita mgeni, una mawazo hayo? Maombi yaongezeke viwango. Amen. Amen. Sadaka ni ibada. Usifanye mchezo na ibada ya sadaka. Yesu alifanya ukaguzi wa ibada ya sadaka kwenye Marko sura ya 12 mstari wa 41. Alikaa kwenye sanduku kwenye ibada, akaangalia ibada ya sadaka tu. Akawa anakagua ibada ya sadaka. Akamuona mwanamke mjane ametoa zaidi kuliko wengine. Amen. Alifanya ibada. Sasa watu wengi wanasema Mungu haangalii kiwango cha fedha. No. Anaangalia moyo. Na kiwango ulivyobarikiwa na unavyotoa anaangalia. Amen. Anasema mbona mwanamke mjane alitoa kidogo? Kwani we mjane? Hata mwanamume utamsikia mbona mwanamke mjane alitoa kidogo? Kwani we mjane? Amen. Mbona kule nyumbani usemi hebu acha moyo wako usiache hela ya mboga? Hivyo moyo utanisaidia kitu mimi? Amen. Wewe hata usema Mungu anaangalia moyo mume wangu, wewe nenda tu usiache hela ya mboga. Moyo. Kuna watu wanataka kukwepa ujue. Amen. Na wanasema ubarikiwe kama Sulemani. Kwa lipi? Sulemani alifanya kazi, kasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Alijenga nyumba ya Bwana, akajenga nyumba yake, akaenda Shekemu. Wa 5 kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3, Mungu ndo anamwambia omba utakalo nikupe. Sulemani akasema unipe hekima. Hekima tupu. Mungu akamwangalia akaona we mjinga, hekima tupu hakuna anayekusikiliza, ngoja nikupe na mzigo. Kupa mzigo atakusikiliza wenyewe. Amen. Wewe na hekima tupu atakusikiliza mtu? Uko in fact of course una hela. Toka hapa na in fact yako na of course hapa toka. Yaani mimi nikiwa na hela hata nikiwa mchafu utaniona bonge la super ujue. Amen. Amen. Wewe una hela, wewe kazi yako in fact of course no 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 no, bwana ondoka bwana. Mgeni rasmi awe tu anasema in fact of course glory to God. Glory to God. Maliza, maliza basi tusikie unaahidi nini? Mimi nina degree 3 na degree 4. Glory to God. Hallelujah. Maliza. Anasema nini? Natoa 100,000. Aha. Hata glory to God yote wamesahau watu. Akisema milioni 5 utasikia kanisa wow, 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 wow. Amen. Amen. Kwa hiyo sasa sadaka itapimwa. Na Malaki anawakumbusha Waisraeli wao kwao ni mfumo. Unatoa ili ubarikiwe. Ndio mfumo wa Agano la Kale huyu. Leteni zaka kamili kamili ili kiwemo chakula kwenye madhabahu. Amen. Wakati ule wachungaji walikuwa au makuhani hawana kipande cha ardhi katika Israeli. Walilishwa kabila la Walawi na waumini. Waumini walipoacha kutoa sadaka ya kutosha, makuhani wakaiacha madhabahu. Kasome Nehemia sura ya 13 mstari wa 10. Makuhani wakaiacha madhabahu, wakaelekea kwenye shughuli zao. Madhabahu, moto ukazimika wa madhabahu. Ndipo Nehemia anawakemea mashehe. Mashehe kibiblia wazee wa kanisa, kwamba watoe makuhani wabaki. Amen. Sadaka ya zaka ni sadaka ya lazima, haina hiari, kama vile kodi. Kuna sadaka nyingine ya bahasha ya ahadi inaitwa kodi ya Bwana, Kutoka sura 30 mstari wa 11 mpaka wa 16. Iko sadaka ya harambee ya ujenzi Kutoka sura ya 25 mstari wa 2, Kutoka sura 35 mstari wa 20 mpaka 35, na Kutoka sura 36 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hii ya harambee. Iko sadaka ya mavuno Kutoka sura ya 23 mstari wa 14. Iko sadaka ya kwenye vikundi Kutoka 23:15. Wala asionekane mtu mbele yangu na mikono mitupu. Iko sadaka ya shukrani, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Zaburi ya 116 mstari wa 12. Amen.
Na Zaburi ya 118 mstari wa 21, nitakushukuru Bwana kwa kuwa umenijibu. Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa kwanza, unamtolea Bwana kwa sababu ametenda, lakini zaka ni sadaka ya lazima, nyingine za hiari, lazima. Na ndipo anawakumbusha hawa, leteni zaka kamili. Mfumo, ili ubarikiwe lazima utoe, mfumo. Amen. Ilikuwa sio hiari kwa Agano la Kale, lakini Agano Jipya hatutoi ili tubarikiwe, tunatoa tayari Mungu ametubariki. Kama hujabarikiwa usitoe. Amen. Agano Jipya tofauti. Agano la Kale unatoa ili ubarikiwe, ili kiwepo chakula nyumbani mwa Bwana. Na ndiyo maana hata Nuhu alipotoka kwenye safina, kwenye Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 22, akamtolea Bwana sadaka. Ndipo Mungu akasema sadaka yake ilimuombea. Asingetoa sadaka asingebarikiwa. Sadaka yake ikamwombea. Kwenye Mwanzo 8:20-22, Mungu akaweka pinde la mvua kama ishara ya kutoangamia. Halafu akasema maneno haya, Nuhu hakuomba, sadaka yake ilimuombea. Amen. Akasema majira ya kupanda na kuvuna havitakoma. Maana yake atakuwa na furaha endelevu, mimba endelevu, amani endelevu, biashara endelevu, uchumba endelevu. Kuna uchumba unachukua miaka 5 kama unasomea udaktari, wala huelewi kama upo haupo. Uchumba endelevu. Amen. Vitu endelevu. Amen. Maisha ya ndoa endelevu. Kuna watu wanaachana muda mfupi, wanajuta kuoa na kuolewa. Kuishi kwenye nyumba endelevu. Isaya sura 65 mstari wa 21, utajenga nyumba na kukaa, utapanda zabibu na kula matunda yake. Kuna watu wakimaliza nyumba yao wanakufa, nyumba zinakuwa magofu. Ndipo Nuhu, Mungu anatangaza kwa Nuhu mambo endelevu, kila kitu endelevu, hakuna uharibifu wa mimba wala kitu chochote kwa ajili ya yake. Na anasema usiku na mchana hautakoma, tutawaona mpaka wajukuu. Lazima tushibe siku kwa jina la Yesu kwa ajili ya sadaka yake. Amen. Haleluya. Sadaka ikasema neno. Kamuulize Abraham, katika Agano la Kale ndio ulikuwa mfumo. Ukisoma kwenye Malaki hii sura ya 3 mstari wa 7 ndio inasema hivi, tokea wakati wa baba zenu. Ni mfumo. Ukiacha mfumo huo hakuna baraka. Abrahamu alipotoa fungu la 10 kwa kuhani Melkizedeki katika Mwanzo sura ya 14 ule mstari wa 20, kwa kuhani wa Salemu Melkizedeki, Mwanzo 14:20. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5, malaika wa Bwana anamkamata Abrahamu, anamuonyesha nyota za mbinguni, anamwambia ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Amen. Lazima afanye jambo. Lakini utoaji wa Agano Jipya ni utoaji wa hiari. Mungu utoe kwa hiari. Anajua namna alivyokubariki. Ni zaidi ya fungu la 10. Utoaji wa Agano Jipya unatoa vyote. Kasome Luka sura ya 12 mstari wa 32, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa baba yenu ameona ni vyema kuwapa ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka mnifuate. Amen. Kasome hiyo Marko sura ya 12 mstari wa 41, mwanamke mjane alitoa vyote. Utoaji wa Agano Jipya ni wa hiari. Makanisa mengine anawapangia viwango. Sisi huko tunawapa hiari. Kasome Wakorinto wa pili sura ya 8 ule mstari wa 3 ndio unasema vizuri. Mstari wa kwanza unasema maana neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki nyingi, wingi wa umaskini wao uliongezea kipawa cha ukarimu. Maana nawashuhudia kwamba, mstari wa 3 Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 3, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walivitoa vitu vyao. Amen. Walitenda hivi si kama tulivyotazamia, walijitoa nafsi zao kwa Bwana kwanza na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya mchungaji, tunatoa kama mapenzi ya Mungu kwa hiari. Mungu anajua namna alivyotubariki, ametupa hiari, heshima. Angetaka kutunyang'anya angetunyang'anya. Amen. Wewe unafikiri kuokoka Mungu sasa ametupa hiari, angetaka tungeokoka sisi? Kuna mtu angegoma? Kaulize watu wa Gongo la Mboto waliokoka wote wakati wa mabomu. Bomu la kwanza pa, sasa basti hiyo, basti. Bomu la pili pa, leo magari yanapata basti. Bomu la tatu wakaona tungi la moto linapita juu wenyewe barabarani, Bwana nisamehe, nimemchukua yule Fatuma, Bwana. Bwana nisamehe, na wanawake wenyewe. Mungu akitaka tuokoke, Mungu akitaka tutoe, tutatoa wenyewe kwa nguvu tunatoa. Hapa ukitokea moto mimi utanikuta posta na maiki yangu wenyewe. Mungu akitaka unatoa. Mimi nilienda kumuombea mtu, kumbe ana corona. Akaniambia ana kisukari na kansa. Usifanye mchezo na corona, nyuki hakumbatiwi. Mimi nikamkumbatia, wewe. Nilipigwa roba ya mbao. Wewe. Mwezi muulize mke wangu, chupu chupu nife, nikagoma kufa.
Ukijilegeza una dedi. Unaumwa kidogo kwa antena hiyo. Nataka chipsi, Fanta Orange, utakufa. Koma. Amen. Mimi nimegoma. Daktari kaniambia toa milioni 2 tunakulaza. Bima yako itakuwa kwa ajili ya kitanda. Mke wangu akasema hatutoi, tunaondoka. Akasema mume wako akizidiwa asirudi hapa. Yule wa x-ray amenipiga x-ray akaona mapafu yote yameoza. Nikamwambia nakupa 5,000 ukanywe chai, akasema 5,000 yako yote sitaki mzee. Akaona 5,000 yote ina corona huyu. Mwezi mzima mimi nimeganda pale na yani nilikuwa naishi raia wa nchi mbili, mbinguni na duniani. Uraia pacha sio mchezo. Milioni 2 naichungulia, najua itaondoka tu. Bwana niponye. Mwezi mmoja nimekata kilo 5. Hakuna kwenda gym kwa mazoezi. Kilo 5 fya. Leo mimi niko mzima. Kwa nini nisimtukuze Mungu katika jina la Yesu? Amen. Mungu atukuzwe kwa jina la Yesu. Amen. Mungu ametupa hiari utoaji wa kwanza. Utoaji wa pili wa moyo. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni. Nihubiri, niseme mbingu ishuke, kama moyoni umegoma, umegoma. Hata hela, tatizo sio hela. Tatizo ni hali ya kiroho. Mbona unanunua smartphone hatukuhamasishi? Nunua Tecno. Kwa jina la Yesu nunua Tecno. Nani kakuhamasisha eh? Au kwenda kuoa, oa kwa jina la Yesu, oa na mistari, si vyema mtu awe peke yake. Unaenda mwenyewe kuoa. Amen. Kakuhamasisha nani? Una nyumba watu wanajenga nzuri, ukifika mlangoni unavua viatu mwenyewe. Mchungaji ingia, kapeti linakwambia vua, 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 vua. Mwisho mwenyewe unakamata viatu mkononi mwenyewe. Kanisani ndio shughuli. Amen. Mwenyewe utavua mwenyewe. Hapana, anavua mzee ingia. Kapeti yule mwenye nyumba anakwambia ingia, kapeti anakwambia vua, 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 vua. Kama una hiari tuhubiri mpaka nijifunike Biblia, utoi. Moyo umeshakataa, moyo umegoma. Utoaji wa aina ya tatu, upendo. Upendo sio maneno. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo la kweli. Upendo pamoja na kutoa. Amen. Hata ukiwa mnaishi kwenye ndoa, kama mtu hatoi, hatunzi familia, hamna upendo. Upendo ni kutunza familia. Amen. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyopenda kanisa akajitoa. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Yangeishia hapo ni maneno, hata akamtoa. Amen. Upendo sio maneno tu. Ukiona mchumba anakuchumbia hakutumia hata vocha ya jero, mkatae. Ukichumbia mchumba ukimpenda uko tayari kujitoa kwa lolote. Unampa 100,000 unasema hii ndogo. Mwenyewe umebaki na buku ndogo. Mwenyewe una buku. Mwenyewe mnajua vijana, chukua kidogo hii. Kidogo wapi? Umebaki na buku na homa unapata hela yako. Nakaa pembeni sasa hivi nimerogwa au vipi? Upendo umekusukuma hujarogwa. Ukimpenda mtu huoni, pendo lina wazimu. Amen. Amen. Unakopa hata ukipiga simu, ukimpenda mtu utangazi umeishiwa. Simu ikikata taa vocha hamna, unakopa nyota 149 ulionekane unazo. Mtandao, kumbe umekopa ujue mtandao. Ukiona Mungu utunzi familia, upendo hamna. Na Mungu anahitaji upendo wa matendo, sio maneno. Hata mke wako umwite majina yote, dangi, sweet, sugar, momo, blanketi, umnunuli chochote majina anamsaidia. Hata Mungu umwite majina yote, Jehova ile, Jehova Shama, El Shaddai, umevuka bahari ya Shamu. Inamsaidia nini hayo majina yako? Hela utoi. Wewe kazi yako maombi tu. Bwana, mpaka unatemea maiki. Bwana, haleluya, toa na hela we. Amen. Hii ndiyo kanuni ya Mungu ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Kasome Matendo 20, Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 35. Matendo 20:35. Katika mambo yote nimeonyesha kwa kutenda kazi hivi imepasa kuwasaidia wanyonge, mkikumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, heri kutoa kuliko kupokea. Anayepokea siku zote choka mbaya, anayetoa tajiri. Hata kanisani wanaochangia zaidi maisha yao super. Wengine kazi yao kupiga makofi, maisha yao nao wanapigwa kofi, wako pale pale.
Unakuta mtu mavuno ameleta fungu la tembele. Tembele mwaka mzima umeishi kwa tembele. Hivi mchumbako utampelekea tembele? Una mapepo. Mungu wa Agano Jipya ana huruma. Agano la Kale ungekauka na tembele lako pale pale. Una dedi, tunaenda kuzika. Amen. Upendo na matendo. Amen. Na kanuni ya Mungu, ili Mungu aonyeshe utajiri wake juu yetu. Ipo kanuni. Hata kutembea kuna kanuni. Ngoja nimalize. Uzima, mauti. Uzima, mauti. Hii ndio kanuni. Huwezi kutembea namna hii. Hata ugali una kanuni. Ukipiga ugali mpaka maji yachemke usikie umekusonya, huo ndio umeiva. Amen. Upendo na matendo. Amen. Amen. Wewe sio kazi yako tu haleluya tutaimba mbele za Bwana. Kanisa utajenga na nyimbo. Vyombo vitanunuliwa na nyimbo na hela. Mwambie jirani yako na mane. Yes. Bwana asifiwe. Mungu ametubariki ukarimu, tutoe kwa ukarimu. Hawa waliokuja kutoa sadaka kuwatunza hapa sio kwamba walipanga. Utoaji wa Agano Jipya ni kipawa cha ukarimu. Mungu ametukirimu mengi. Wengine hawalali mpaka wameze dawa, hawapati usingizi. Wewe unalala unataka nini? Unalala usingizi mtamu. Kasome kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11, 12, 13. 11 anasema mali ikiongezeka walao nao huongezeka, mwenye itamsaidia nini? 12 usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo, kushiba kwa tajiri ya kumwacha kulala usingizi. Kasome Nehemia sura 31, Yeremia sura 31 mstari wa 26. Nami nikaamka nikatazama na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Wewe unalala mpaka unakoroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani unataka nini? Kuna watu hawalali, hata matajiri hawalali. Panya akigusa kidogo kaamka, we nani? Utafikiri panya kabila gani? Wewe unataka nini? Mungu ametukarimu, amepanga. Roho ya ukarimu ilishuka. Walimuona Mungu akaja kuwatunza watu hapa. Sana kwamba wanazo hela. Bwana akupe ukarimu kwa jina la Yesu. Yeye amekukarimu, Bwana akukirimu kwa mwaka huu. Aikirimu familia yako, akirewa yako kwa jina la Yesu. Amen. Hawa hawakupanga. Ukioana na mtu mwenye ukarimu mtakosana. Sukari nusu kilo anagawa hiyo hiyo. Wakati wote anatuma vocha, jamani jamani. Mimi kila wakati wananiomba mimi, huku analia huku anatuma. Huyo ana kipawa cha ukarimu. Na Bwana akupe ukarimu, akutajirisha, akupe neema, akuinue tena kwa ajili ya sadaka yako. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hatukupangii viwango. Bwana akupe ukarimu. Amen. Akuinue kwa namna sio kawaida. Tunamtolea kama ishara ya shukurani. Amen. Ametujibu mambo mengi. Zaburi ya 118 mstari wa 21, na kushukuru Bwana kwa kuwa umenijibu. Mimi nahubiri kwa nguvu, Mungu amenijibu. Nimeumwa magonjwa yote. Yote, mke wangu yupo hapo shahidi. Ningesema siku moja. Yote. Mpaka nikataka kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wagonjwa Mikocheni. Kwamba mwenzio akiamka mpe dawa. Mimi nitakuwa mwenyekiti wa jumuiya, nimpe dawa, mimi nazijua. Amen. Manesi wananiachia. Mgonjwa mwenzio akiamka mpe dawa. Naanzia wapi? Lakini magonjwa yote nimeumwa. Mimi baba yangu, mimi nilikuwa nasoma vipaji. Sina daftari, sina peni tangu mtoto. Ukinipa daftari na peni nachora picha za wacheza ngumi. Yaani nilicheza boxing Simba Boxing Club. Nilinyanyua chuma Mchikichini Building na kina marehemu Power Bernardo. Nikavuta magari kwa meno, nikavuta magari kwenye kamba, nikacheza machezo ya nguvu ya mazingira, mfupi kama tairi na nguvu kama kifaru. Sina daftari, sina nini. Nimesoma Teku mimi, Teofilo Kisanji University. Sisi ndio zao la kwanza la Teku. Zao la kwanza. Naijua Mbeya yote, Mama Joni, Makunguru, Sae, Ilomba, Mwanjelwa, Wasela wote wananijua. Mpaka Umalila, Santilia, Ilembo, Iwichi. Kwa Wanyia kina Mwakata, ina Mwakata, Mpozile kote nimefika. Amen. Sina daftari, sina peni, hata chuo kikuu sina daftari, sina, mimi nashika kichwani. Baba amenipeleka shule, sina daftari. Nimechapwa na walimu kama ngoma. Mpaka baba milima nimeseleleka ina matundu. Baba akaninunulia kaptula inayofanana na akili yangu, ngumu hiyo. Kuifua kama uwe bamsa kwenye jiwe, ka ka ka, ukitembea inalia. Leo wewe unavaa nguo namna hiyo. Leo wewe unapendeza, umemsahau Mungu. Moyo wako usije ukainuka mpendwa. Amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 14. Moyo wako usiinuke, mkumbuke Bwana. Kumbuka matendo yake katika jina la Yesu. Gauni lako la kwanza uliotoka nalo mikoani leo angekuletea ungelikataa. Chumba chako cha kwanza ulichopanga leo ungegoma. Maana kwenda toilet lazima uwe na kikozi. Kuna mtu, kwani wewe nani? Leo unaoga unatoka huko huko. We! Simama kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu. La. Mkumbuke Mungu mpendwa. Lazima tuvuke kwenye sheria.
Ya milioni 2, tusonge mbele tuongezeke. Amen. Mungu ni mkarimu kwetu wana Tabata, Moravian Tabata, Mungu ni mkarimu. Amen. Ametuponya na magonjwa ya roba, ametuponya na kofia za mdomo. Kofia za mdomo leo ziko wapi? Barakoa, si watafanya blouse? Si watapeleka wapi? Hazifai hata kwa blouse hiyo, labda uunganishe mbili. Hakuna cha corona wala korokoro. Amen. Mungu ametuponya, mtukuze Mungu. Piga makofi kwa Bwana. Toa sadaka ya ukarimu. Amen. Amen. Yes.
Neema ya Mungu
Yes. Bwana akujaze neema yake.
ni kubwa mno,
Iko aina mbili ya neema, Yohana 1:16. Yes. Hata kama unapita kwenye mateso, Bwana akupe neema yake.
inahuisha roho yangu,
Afute machozi yako mama. Hakuna kukata tamaa kwa jina la Yesu. Neema juu ya neema. Yes.
inakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu.
Paza sauti. Bwana ameyafuta machozi yako, ameona machozi yako.
Neema ya Mungu
Nyamaza, usilie. Yes. Yes.
ni kubwa mno, ni kubwa mno, inahuisha, inahuisha roho yangu.
Yes. Yes.
Ninakusifu Bwana, ninakusifu na kushukuru
Amen.
na kuinulia mikono yangu.
Mungu akukumbuke. Aikumbuke sadaka yako mama. Yes. Omba, omba, omba. Mwambie Bwana akukumbuke. Akupe neema yako. Neema yake, awakumbuke watoto wako. Akumbuke afya yako. Hata kama unapita kwenye magumu, Bwana akupe neema. Hata kama kuna ugonjwa, aikumbuke sadaka yako kama Kornelio. Akukumbuke, ayafute machozi yako. Kwenye uchumba, aukumbuke uchumba wako. Akumbuke mahusiano yako katika jina la Yesu. Awakumbuke ndugu zako. Aikumbuke kazi yako. Akumbuke mapito yako. Akumbuke kodi ya nyumba. Awakumbuke afya yako. Yesu akukumbuke Baba katika jina la Yesu. Wengine wanapita kwenye changamoto za kodi. Wengine wanapita changamoto za kazi, hawana kazi. Wanafanya kazi na mishahara midogo. Wengine wanafarakana familia moja. Wanachukiana watoto wa tumbo moja. Wengine wanapita changamoto za kutokuolewa. Baba, wakumbuke kwa sadaka yao. Wakarimu ukarimu wako e Bwana. Tukumbuke walio wazee na magonjwa. Magonjwa ya kila namna tukumbuke. Tumekuja kwako, sadaka ya kwanza ni uwepo wetu na muda wetu. Ukumbuke na muda wetu. Sadaka ya kukuimbia, sadaka ya maombi ikumbuke, sadaka ya kutumika tukumbuke. Bwana tukumbuke, tupe neema yako, tujaze utajiri. Roho za madeni, roho za mikopo, roho za mahangaiko, roho ya kutokutunzwa tunakataa kwa jina la Yesu. Tukaione nguvu yako kwa jina la Yesu. Sadaka yako itukomboe. Roho ya ukombozi, kila roho za kurithi kizazi cha tatu na cha nne, toka kwa jina la Yesu. Wanaoumwa nyonga wakapone, wakumbuke magonjwa ya nyonga, magonjwa ya matumbo, kumbuka waliotasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu tuombee katika jina la